Jamani, ndugu zetu waandishi wa habari, awali ya yote mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kuamua kuwa na sisi leo. Nafikiri mmekuwa mnafanya kazi kubwa mara nyingi, sio kwa ajili ya ishu ya Simba tu, lakini kitaifa kwa ujumla mmekuwa mstari wa mbele sana kuhabarisha kila ambacho kinaendelea. Lakini kwa bahati nzuri sana leo mko na sisi wana Simba kwa sababu moja tu, kutoa clarification ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mtandao kuhusiana na klabu yetu, lakini kuhusiana na vurumai zote ambazo zinaendelea. Bila shaka mmeziona, nyingine mmekuwa mkiripoti nyinyi, lakini leo tuchukue nafasi hii kusimama sasa na kusema angalau na sisi kwa mara ya kwanza kusikika, kwa sababu yamekuwa yakitoka tu huko pembeni, lakini watu wale wanaohusika haswa hawakuwahi kuinua mdomo kusema kitu chochote. Kwa hiyo naomba tuchukue nafasi hii leo kuwaambia ni nini ambacho kimeendelea hasa kwenye mchakato mzima mliousikia wa masuala sio ya kuitisha mkutano mkuu, masuala ya maandamano na vitu kama hivyo. Kimsingi kama wanasimba tulifata taratibu zote za kutaka kuomba maandamano, lakini si tu kuomba maandamano, baada ya kuandika barua ya kuomba maandamano ambayo tuna evidence za kila kitu. Tumeomba barua ya maandamano, tumetuma polisi, tukaitwa polisi Central, tukashauriwa nini cha kufanya badala ya kufanya maandamano tuitishe mkutano mkuu. Lakini ili tuitishe mkutano mkuu, katiba ya klabu ya Simba inasema kuna aina mbili za mikutano mikuu ya dharura. Kuna mkutano mkuu wa dharura ambao unaweza ukaitishwa na bodi, ambayo ajenda za mkutano mkuu wa dharura zitatoka kwenye bodi. Lakini pia kuna mkutano mkuu wa dharura ambao unaweza kuitishwa na wanachama. Kwa namna gani? Wanachama wakijiorodhesha na saini zao kufikia wanachama 1000 angalau au nusu yake, wanaruhusiwa kuitisha mkutano mkuu. Kitu ambacho tulifanya. Orodha hii hapa ya wanachama. Naomba tuende kwa evidence, manake kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vinaendelea. Orodha ya wanachama, majina ya wanachama haya hapa pamoja na namba zao na saini zao. Tulikusanya orodha ya kutosha sana zaidi ya wanachama 1000 na tukaandika barua polisi kwa ajili ya kuomba kibali. Kwa hakuna kitu ambacho kimefanyika kihuni kama ambavyo tunaambiwa sisi ni wahuni, tumefanya sijui nini. Orodha za wanachama hizi hapa, waandishi wa habari, hizi hapa. Hizi zote hapa ni orodha za wanachama ambao tulikusanya majina na namba na sahihi zao tukaweka. Hauhitaji kunini. Hizi hapa. Baada ya kukamilisha utaratibu huu wa awali wa kukusanya orodha, tukachukua sasa wajibu wa kuomba kibali polisi cha kufanya huu mkutano. Barua ya kibali tuliyoomba hii hapa ni nakala ambayo tulipeleka BMT. Hii hapa ni barua ambayo tuliipelekea Simba Sports Club kuwaomba viongozi waatendi kwenye mkutano. Hii hapa ni barua ambayo tulipeleka polisi ya awali kabisa ya kuomba maandamano. Hii hapa. Hii hapa ni barua ya pili ambayo tumepeleka Temeke. Hii ilikuwa ya kuomba maandamano. Hii ya baada ya kuamua kufanya mkutano mkuu tukaenda kuomba kibali, barua hii hapa. Lakini tulivyofika tukaambiwa tuambatanishe na ukumbi, barua ya ukumbi, kuruhusiwa kupata ukumbi wa kufanyia eneo mkutano huo. Tukaenda Gwambina, tulipewa barua hii hapa ambayo inaruhusu kufanya mkutano eneo hilo hapo, tukapeleka polisi. Matokeo yake ndio barua ambayo imevuja, mmeiona, tunayo ile barua. Tukaambiwa kwamba sisi ni wahuni, barua haikuwa na tarehe. Naomba ile nini iko hapa.
Ya polisi.
Hii hapa. Hii hapa tulikuwa na dispatch. Barua mmeambiwa haikuwa na tarehe, lakini kila sehemu ambayo tulipeleka barua tulienda na dispatch. Hii hapa.
Kwa RPC na Kasai.
Polisi wamesaini tarehe ngapi kuipokea hii barua? Tarehe 12 mwezi wa 6 2024. Kwa sio kweli kwamba tumepeleka barua ambazo sijui hazina tarehe kama ambavyo watu wanaongea sijui hazina nini. Ila tu tunajua ni mpango wa viongozi wetu kutokutaka sisi kufanya mkutano.
Lakini tuko kikatiba, tumefanya kila kitu kikatiba, tumefuatilia taratibu zote, tumefuatilia kanuni na katiba inasema nini. Tumeamua kuwa wapole, tukasema tusibishane na uongozi wetu, tutulie, tuone viongozi wanafanya nini. Lakini kwenye kipindi cha mpito cha uvumilivu linakuja kutokea swala la wanachama wenzetu kusimamishwa, Agi Simba pamoja na Dr. Mohamed. Hii ilitushock sisi. Hawa watu ambao wanasimamishwa ndio watu ambao huwezi kukompea hata na viongozi kwa kazi wanayofanya. Wanasafiri na timu wakati wote, wamekuwa wavumilivu kipindi chote timu inafanya vibaya, wapo wanahamasisha timu mpaka timu yetu imeshinda kuwa na timu yenye mashabiki au timu ya kwanza kwa ushabiki ni kwa sababu ya hawa watu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Juzi mashabiki wenzetu wamepata ajali. Kina Dr. Mo, kina Agi ndio ambao wamefanya michango, wamekusanya michango, wamefanya nini, wameenda kuwaona wenzetu. Hatukuona viongozi kwenye matukio kama hayo. Lakini leo from nowhere mnasikia kwamba hawa watu wamesimamishwa kwa sababu tu ya kuhoji haki yao ya msingi. Katiba inatuambia hivi, katiba ya klabu ya Simba ibara ya 11 inaelezea haki za mwanachama. Moja ya haki za mwanachama ni haki ya kujua ajenda ya mkutano mkuu, kuitwa mkutanoni katika muda uliotajwa, kushiriki katika mikutano na kupata taarifa kuhusiana na utendaji wa Simba Sports Club Company Limited na kutumia haki yao ya kupiga kura. Haki ya kuarifiwa masuala ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited kupitia chombo rasmi cha Simba Sports Club. Manake hawa watu wana haki, au sisi wanachama kama mashabiki tuna haki ya kuhoji. Kwa hiyo wao kupiga kelele au kuzungumza ilikuwa ni haki ya msingi ya kikatiba ya kutaka kujua au kuhoji klabu yetu imetoka wapi, iko wapi, inaenda wapi. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alisimama kwa ajili ya kufanya vurugu, sijui kuwatoa viongozi au kufanya nini. Tuliomba au tulilazimisha maandamano au mkutano mkuu kwa lengo la kuwaita viongozi wetu, tukae nao mezani, tuzungumze, tujadiliane, watusikilize. Hiyo ndio maana ya uongozi na ndio maana ya utendaji. Klabu yoyote kubwa duniani inategemea mashabiki na wanachama. Klabu ambayo haina mashabiki na wanachama, hiyo sio klabu. Klabu zote kubwa duniani haziendeshwi kibabe namna hii. Watu wanakaa, mfano mdogo ni Yanga. Yanga wakifanya vizuri au wakifanya vibaya, lazima engineer atasimama, atatoa clarification kwa nini tumefanya vibaya. Sisi tuna misimu zaidi ya mitatu tunafanya vibaya. Hata siku moja hakuna kiongozi aliyetoka akaongea na wanachama na mashabiki mwenendo mzima wa timu yetu. Lakini juzi tulivyoona tumechoshwa, tulivyoamua kuitisha maandamano, yani kitu cha aibu kabisa, viongozi wakatoka wakaenda Gwambina, wakaitisha mkutano, wakaenda kukaa na wanaowaita wanachama, sijui wenye viti na makatibu, wakati wengine walitolewa kwenye mkutano. Walichotoka nacho tulijua wanaenda kutoka na clarification nzuri ya kutusaidia na kutuambia tunaenda wapi, wanatoka na matusi. Mnaweza kuona aina ya viongozi tulionao. Hivi kiongozi anayeweza kutoka akaenda kuitisha mkutano, alafu badala atoke atuambie mashabiki na wanachama nini kinaendelea, anakuja kutuambia mwekezaji ananunua boxer sijui na mchicha. Seriously, huyo ni kiongozi ambaye tunamtegemea. Lakini ule mkutano ambao wao wameitisha kikatiba ni mkutano gani? Kwa sababu hatujui uko kwenye, labda kama kuna kanuni ndogo ndogo za utendaji ambazo zimefichwa.
Ni wahuni.
Alafu sisi ndo tunaonekana wahuni. Sio kweli ndugu zetu. Tunaomba sana waandishi wa habari ifike mahali, tunajua ni kazi yenu kuripoti. Tunaomba wakati mwingine mjitahidi au mtusaidie sana kwenye kubalance story. Mkipata vitu kama hivyo, tunajua kwa sababu wanaotoka kuongea ni viongozi, mnakosa nguvu ya mumuone nani kumuulizia. Lakini kusema za ukweli, kila walichofanya wao ndio wameikanyaga katiba na sio sisi mashabiki na wanachama. Yeah? Tunajua kama mashabiki na wanachama kuna mahali ambapo tunabanwa kwa ajili ya marekebisho ya katiba yao ambayo wametengeneza. Mfano swala la kuwasimamisha wanachama, naomba katiba. Hii ndio katiba ambayo imerekebishwa. Hii ndio katiba waliorekebisha mwaka huu. Kipengele cha kumuondoa mwanachama au kumsimamisha mwanachama, ibara ya 13 kipengele cha kwanza kimerekebishwa, kimefafanua sababu zinazoweza kupelekea kusimamishwa wanachama. Wanasema sababu hizo ni uvunjaji wa katiba, kanuni, maagizo na maamuzi ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited, kuchochea migogoro, udanganyifu, kutoa taarifa chonganishi kwenye vyombo vya habari unaweza kusababisha kusimamishwa au kufukuzwa wanachama wa Simba Sports Club. Ndugu waandishi wa habari, kwa hali hii naomba nikiri au niseme viongozi wetu wanaongoza kuvunja katiba. Wao ndio wa kwanza kutupa taarifa za uongo. Wametuambia juzi mwanzo wa msimu, wameeleza kwamba mwekezaji ametoa bilioni 20 iko kwenye akaunti ya escrow, na kwamba kila mwezi tunapata milioni 200 ukiachilia mbali pesa nyingine ambayo yeye anatoa mfukoni. Lakini wakatuambia Mo mbali ya milioni 200 ambazo zinapatikana kila mwezi, bado analipia matangazo yote ambayo yanafanywa na Simba Sports Club, na zile pesa za matangazo zinaingia kwenye klabu. Lakini leo hao hao viongozi ndio wanakuja kutuambia kwamba Mo anadai hela yote aliyokuwa anatoa, anadai kwamba ile bilioni 20 haipo. Wao ndio wa kwanza kuvunja katiba kwa kutupa taarifa za uongo kwenye vyombo vya habari, kwa sababu walisimama na nyinyi waandishi wa habari wakayaeleza. Masudi ndio alikuwa wa kwanza kusimama kuelezea mwanzo wa msimu. Masudi huyo huyo ndio aliyerudi leo kutuaminisha kwamba Mo anadai, sijui Mo hatoi pesa. Hii ni kukanyaga katiba. Lakini ukiangalia wanaowasimamisha hawajahusika sehemu yoyote. Barua ile ya kuomba maandamano ina majina na namba za simu za watu ambao waliandika barua kupeleka polisi, na kwa kutumia namba hizo polisi walipiga simu wakawaita watu wakaenda wakakaa nao mezani. Tunamshukuru sana Afande Mliro kwa sababu alieleza akasema athari ya maandamano ni nini, na kwa sababu ni haki yenu kimsingi, iteni mkutano mkuu, lakini katiba yenu inasemaje? Tukamwambia katiba inataka nini. Tukakusanya orodha ya wanachama, tukapeleka barua, tukaomba kibali. Viongozi wanapishana na sisi polisi pale, wanaenda kusema wanasema sisi ni kikundi cha wahuni, tukamatwe tuwekwe ndani. Kwa kimsingi wao ndio wanaochochea migogoro kwenye klabu, na wao ndio ambao wanatuvunjia, na wao ndio wanatuvunjia katiba, sio sisi. Sisi tumefuata taratibu zote. Tunatoa rai kwa viongozi wa klabu ya Simba waache hiki wanachokifanya. Kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye anawajibika. Alafu mtu mzima akivuliwa nguo huwa anachutama, hawezi kukaa akaanza kuwa anabishana, anafanya vitu gani. Sisi hatuna nia yoyote ya kubishana na viongozi, hatuna nia yoyote mbaya ya kusema tuwatoe viongozi. Na hata tulivyotaka maandamano, lengo letu kubwa lilikuwa kushinikiza viongozi wakae na sisi mezani, tuzungumze, watusikilize, alafu na wao tuwasikilize, kwa sababu kikatiba kila mwaka tunatakiwa kuwa na mkutano mkuu wa kawaida. Lakini nataka niwaambie kwa kipindi cha miaka 3 kumekuwa na mkutano mkuu mmoja tu ambao ulikuwa uliofanyika mwaka huu, mkutano mkuu uliolazimisha mabadiliko ya katiba. Ndio mkutano mkuu pekee uliofanyika ndani ya miaka 3 ya uongozi wao. Kwa hiyo wanachama na mashabiki hawana sehemu ambayo wanapata taarifa. Sasa sio ajabu kwa mashabiki na wanachama kusimama kuhoji. Hiki ni kitu cha kawaida. Viongozi wanatakiwa kuwajibika. Viongozi wanatakiwa kusikia kilio cha wanachama na mashabiki ni nini, watoke watoe clarification. Mwekezaji aliwahi kusema transformation imeshafanyika kwa 97%. Ni miaka mingapi imepita? 3% zinakwama wapi? Iko ndani ya uongozi wao. Wanatakiwa kutoa clarification, lakini sio kubishana na sisi. Hakuna klabu yenye mafanikio isiyokuwa na wanachama na mashabiki. Kwa tunaomba sana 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 waache kuvunja katiba. Wao wanakanyaga katiba, lakini wanatupa mizigo yao kwa wanachama. Alafu wako bize kupigia mashabiki mmoja mmoja, kutuzuia tusiongee, kutuzuia sijui tufanye nini. Mnakimbilia kusema kwamba saizi mko bize kusajili. Mnasajili wakati klabu ni mbovu. Mnasajili wakati ndani tuna migogoro. Turekebishe migogoro iliyoko ndani. Wekeni kila kitu sawa, alafu tokeni sasa mje mtuambie badala ya kubishana na sisi. Sisi tunafanya kila kitu kikatiba. Tunaomba kuwakumbusha viongozi wetu wa klabu ya Simba kwamba wanachama wa Simba wa sasa sio wale waliowazoea. Ni wanachama wa Simba wa sasa na mashabiki wanaisoma, wanaifuatilia katiba. Kuna vitu vingi ambavyo viko vya hovyo kwenye hii katiba yetu. Lakini tumekaa kimya, tunabea kila kinachoendelea kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Leo watu wa Yanga wanatoka kutuongelea na kushangaa mashabiki wanafukuzwa kwenye timu. Ni kweli? Sisi tunawaomba hiki wanachotaka kukifanya waache mara moja. Sio kitu sahihi, sio kitu chenye afya kwa maslahi ya timu yetu. Hawa vijana tunawahitaji, kina Dr. Mo, kina Agi ni vijana ambao tunawahitaji kwenye klabu yetu. Tunahitaji, after all hawajawaajiri kwamba wamewaajiri au wamewapa mkataba au wamefanya nini. Ni mapenzi yao kwa timu na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya timu. Leo mnaenda kuwasimamisha kwa sababu tu wamefanya kitu ambacho ni haki yao ya msingi ya kuhoji. Alafu naomba niseme, hawa vijana hakuna kosa ambalo wamefanya. Sisi tuseme tulio au watu walioanzisha hii movement ndio wenye makosa. Wao wamewatumia tu kama influencers kwamba bwana, nyinyi mnasikika, mnafika mbali, tunaomba mfikishe hiki kilio cha wanasimba na ni nini ambacho tunataka kukifanya. Kama mtu maarufu yeyote ambavyo anaweza kutumiwa kufanya matangazo ya biashara, ndicho ambacho kimetokea kwa hawa vijana. Lakini kabla ya kutangaza au kuingilia kati hili, walikaa wakaangalia katiba, wakaangalia hiki tunachoenda kukipublish kina maslahi gani kwenye timu yetu. Wakagundua ni kitu ambacho kina maslahi mapana na ni kilio cha watu wengi. Inawezekana wanasimba wengi, mimi nataka niwaambie, especially mwenyekiti wetu Mangungu yuko kwenye baadhi ya magrupu, anaona maneno ambayo anapelekewa, anaona jinsi watu ambavyo wanamzungumzia. Ukweli watu wamechoka. Anachotakiwa kufanya ni kubadilika, kama sio kuwa responsible kwa hili kwamba labda ajiuzuru, basi aangalie namna nzuri ya kuweza kuendana na mashabiki na wanachama badala ya yeye kukaa kubishana, kupingana na mashabiki na wanachama. Hakuna klabu yoyote duniani yenye mafanikio bila mashabiki na wanachama. Haya mambo ya kufukuzana yalishapitwa na wakati, ni mambo ya zamani sana, waachane nayo. Na tuwaambie sisi bado tuna nia ya dhati ya kufanya mkutano mkuu wa dharura. Kama wao hawatakuwa tayari kuitisha mkutano, sisi bado tuna nia yetu iko pale pale ya kwenda kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Lengo letu liko pale pale la kutaka kukaa na wao mezani, kuongea nao, tujibizane kwa hoja na sio vinginevyo. Kwa hiyo kwa presi hii ya leo tunaomba tuwaambie, sisi tulifanya hayo ambayo mnayaona nyinyi kwamba ni dhambi. Maandamano tulifanya sisi mnaotuona hapa. Barua hiyo ambayo imewatikisa nyinyi wote tulifanya sisi hapa. Dr. Mo na Agi mnawaonea. Achaneni nao, hawahusiki kwa namna yoyote ile. Nyuma kuna kundi kubwa sana la wanasimba ambao wanajua hiki kinachoendelea ni nini na wako tayari kulipuka muda wowote. Hiki mnachofanya ni kuamsha tu hisia na hasira ya wanasimba ambayo imejificha. Kwa mimi ni waombe kwa heshima kubwa kwenu viongozi wetu wa klabu, acheni hiki mnachokifanya. Lengo letu ni moja, tunajenga nyumba moja. Kwa nini tunagombania fito? Eleweni sisi tunataka nini. Lakini tunawaambia rasmi leo tutaendelea na movement yetu, tutaitisha mkutano mkuu wa dharura kama hamtakuwa tayari kukaa na sisi mezani kuzungumza na sisi kwa maslahi ya klabu yetu. Hatutaki kurudi tulikotoka. Miaka mitatu tumeumia, imetosha. Nyinyi viongozi hamuumii, sisi ndio tunaumia, na ndio sababu hatujeja kwenu kuomba hata senti moja ya kuendesha hii movement. Hamjatuona tukaenda kwa kiongozi yeyote wa kisiasa. Tumeamua kusimama sisi kama mashabiki na wanachama kupigania klabu yetu. Tutafanya kwa maslahi mapana ya klabu yetu, sio kwenu tu, kwa kiongozi yeyote atakayekuja akazingua kwenye klabu yetu tutadili naye. Hatujakuwa na upande wa kwamba kama mlivyokuwa mnasema wengine wanahisi kumtetea mwekezaji na upande wa viongozi. Itakuwa ajabu sana kama sisi ambao ndio tuna 51% tutasimama kumtetea mwekezaji kama ana makosa. Hata yeye akizingua tutazinguana. Kwa hiyo tuko kwenye kusimama kwa maslahi ya klabu yetu kwa ujumla. Tunaomba viongozi, kama hamtaweza kufanya kazi, achieni ngazi. Wanasimba wenye uwezo wa kuongoza wako wengi sana, wanasimba wenye uchungu na timu yao wako wengi sana. Nyinyi ni watu msiozidi hata 10. Siamini kama mna uchungu na klabu ya Simba kama mashabiki na wanachama ambao ndio wanaolipa ada, ambao ndio wanaofanya klabu iwe hai. Acheni hiki mnachokifanya, sio kitu sahihi na huo sio uongozi bora. Kama mna interest zenu, personal interest, tunaomba msizilete kwenye klabu yetu, tunaomba mtusaidie. Tunasema hivi, tunaomba muwaachie hawa vijana. Tunajua kwamba hata kikao kilichokaa kuwasimamisha secretariat haihusiki kabisa na swala hilo.
Kikao au bodi ya wakurugenzi ndio chombo pekee kinachoweza kuwachukua hawa mashabiki na kuwapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Nyinyi mmeandika andiko lenu kwenye ukurasa wa klabu ya Simba kwamba secretariat imewasimamisha. Narudia tena, inawezekana kuna kanuni ndogo ndogo za uendeshaji ambazo nyinyi mmezificha, hamkutaka wana Simba wazijue. Lakini kama bodi ya wakurugenzi ndio inayohusika, ilipaswa iwaandikie, sawa, itakasimu madaraka kwenye secretariat, lakini msimamizi mkuu wa secretariat ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Hayupo.
We all know kwamba klabu yetu haina mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Mmetangaza nafasi juzi, hamjatutangazia ambaye anakasimu madaraka hayo ni nani. Kwa hiyo mnavunja katiba, yaani ni viongozi lakini mnakanyaga katiba. Tunaomba mfanye vitu kwa mujibu wa katiba hii mlioenda kuirekebisha ili iwafeve nyinyi. Mmerekebisha hii katiba iwafeve, lakini bado hamfuati kile ambacho mmetengeneza. This is not right. Acheni, sio kitu sahihi, hatufurahishwi nacho, kinatuumiza kama mashabiki na wanachama. Tukiamua kufanya maamuzi magumu yatawaathiri nyinyi na tutaathiri na klabu yetu. Kwa hiyo tunawaomba kwa heshima sana, acheni hiki mnachokifanya. Sisi tuwatangazie na tuwaambie ukweli, hatuogopi polisi. Ndio sababu tuliweka majina yetu, tuliitwa zaidi ya mara mbili tatu polisi, tumeenda. Hatuna mapanga, hatuna chochote. Tumetaka press at first, mmetuzuia, mmetukamata. Tumeomba maandamano, mmetuzuia. Tumeomba mkutano mkuu, mmetuzuia. Yaani nyinyi ni viongozi, mna nguvu ya kila kitu, mnapigana na sisi. Why are you doing this? Shida ni nini? Yaani mna maslahi yapi? Kama kweli ni maslahi ya klabu, kwa nini hamtaki kusikiliza maoni yetu? Kaeni na sisi msikie maoni yetu, myachukue, myafanyie kazi, badala ya hiki ambacho mnakifanya. Hatujataka kuja shazi la watu wengi kukaa mbele yenu, lakini tunawafikishia ujumbe. Sisi ndio tuliofanya hiki ambacho kimewatikisa nyinyi Tanzania nzima. Sisi ndio tumekifanya. Kwa hiyo tunawaambia tuna intention ya kuendelea kufanya zaidi kama hamtaendelea kutusikiliza. Tunaijua katiba, tunaisimamia katiba na tunafuata taratibu na sheria za nchi yetu tunaziheshimu, na wala hatujavunja katiba ya nchi yetu. Endelea.
Ndugu waandishi wa habari, Bwana Yesu asifiwe. Mengi ameshazungumza mwenyekiti wetu wa movement, dada yetu ameshazungumza kila kitu. Kikubwa mimi nitakazia tu pale pale kwa wasemaji wenzangu, umeelewa eh? Wasemaji wenzangu ambao wamekutwa na hichi kilichowakuta. Wengine sisi tulishaanza kukutwa huko, lakini bahati mbaya sisi hatukuingizwa huku, tuliingizwa kule, umeelewa eh? Lakini haya yote yanayofanyika, umeelewa bwana, sio mambo mazuri, yani kiustaarabu, kwa sababu ukimchukua kama mtu Dr. Mo, Dr. Mo ana watu wangapi nyuma? Yaani ni kutaka kuizoofisha klabu yetu. Dr. Mo ana watu, Agi Simba ana watu, umeelewa bwana, GB ana watu na wengine wote wana watu. Leo unapomkorofisha Dr. Mo, maana yake kuna watu wana mapenzi na Dr. Mo. Na timu yetu kama hali tulioiona, hali iliyokuwepo inahitaji hamasa kubwa sana. Na watu hawa hawa ndio waliotumika kwenye hamasa. Mimi kumbukumbu yangu tuliitwa kwenye mkutano mmoja wa dharura uliitishwa pale makao makuu kwenda kufanya hamasa, wakati tumetoka kuchezea kichapo cha Tabulele. Tukaitwa pale kwenda kufanya hamasa kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya nini? Ya ufunguzi wa nini? Wa mechi ya nini? Mechi ya makundi ya klabu bingwa. Tunacheza na ASEC Mimosas. Morali ya timu ilikuwa imepotea, kila kitu kimepotea. Ni huyu Dr. Mo. Umeelewa? Tena mimi amefanya kunifuata na gari yake. Umeelewa bwana? Kaja, umeelewa, kanichukua Karume pale. Tumeitwa mpaka wapi? Mpaka Masaki, ofisini makao makuu, tukaenda kufanya hamasa na hatimaye uwanja ukafanya nini? Ukajaa. Sawa, although tulikuwa na nini? Tuko katika nini? Hali mbaya. Tumetoka kupigwa goli 5 na Yanga, tumedraw na Namungo, mechi inayofuata tunacheza na ASEC Mimosas. Lakini Dr. Mo tulikuwa bega kwa bega. Umeelewa bwana? Mimi ilikuwa hali mbaya, lakini alikuja alinifuata mpaka tawini, akanichukua pamoja na Dayagi vile vile, tukaenda mpaka wapi? Mpaka pale, na tukahamasisha, na bahati nzuri watu waliitikia na walisikia kilio chetu, walikuja uwanjani kuja kuisupport timu. Hagi huyu huyu na Dr. Mo huyu huyu, ajali imetokea. Umeelewa bwana? Viongozi mlikuwa mko kimya, lakini watu wakachangisha. Ikapatikana awamu ya kwanza 700,000.
Hivi mtu anashindwa kuchukua 700,000 akafanyia mambo yake. Anaichukua, tumeenda pale hospitali mbele ya Mediali Muhimbili. Umeelewa? Viongozi mko kimya, tunakabidhi hela kama mashabiki. Tunakabidhi hela kwa watu walioathirika na nini na ile ajali, ambayo ile ajali walikuwa wanakuja kuiangalia Simba ikiwa inacheza na nini na National. Yaani kuna vitu vinasikitisha kwa kweli. Hatuwezi kulia kwa sababu watu wazima. Umeelewa bwana? Lakini kikubwa tunachoomba, Boa ameshaongea, bosi wetu ameshaongea, Boss Mo ameshaongea kwamba tunahitaji umoja. Sawa, tunahitaji umoja, solidarity, ili kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani kikubwa kwanza, kiongozi bora ni yule anayesikiliza watu wake wanaongea nini. Wanaongea negative au wanaongea nini? Positive. And then positive unatoa congratulation, lakini negative unatakiwa uzifanyie kazi, kwa sababu negative na positive zote ni za kwako. Sasa utakuwaje kiongozi bora ukiwa hutaki, sawa, kusikiliza maoni ya nini ya watu unaowaongoza? Kwa hiyo wote I know, kiongozi bora ni yule anayewajibika kwa kile anachojitathmini nacho. Na tathmini iko wazi. Simba imetoka wapi, ilipo hapa wapi na inaelekea wapi. Hapa ndio kitu kikubwa, ndio wewe utakuwa kiongozi nini? Kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayekuwa na mambo manne: forecasting, good coordination, good planning na transparent and accountability. Sasa wewe kama una hivi basi jitathmini ili uvitengeneze hivi. Umeelewa? Tunahitaji Simba yenye slogan ya nguvu moja, ambayo zaidi katika timu zote barani Afrika hakuna timu ambayo ina hii slogan, na ndio maana siku zote unaiona Simba inakuwa imara kwa sababu slogan yetu tayari inabeba mwelekeo na mwenendo wa nini wa klabu yetu. Simba nguvu moja, maana yake kila kitu kinatakiwa kiwe katika organization, yani kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi. Lakini leo viongozi wetu kuna malegend, wale viongozi ambao wana misingi bora walioiendesha hii club, wanajua nini maana ya hii slogan. Mnashindwa kuwafuata na mkakaa pamoja. Wewe una mtu kama Adelage kafanya kazi TFF, kafanya kazi Fati, amefanya kazi Simba, ana amechezea Simba. Una mtu kama Hassan Dalali kashapita nyanja zote. Yaani una viongozi, una Kaduguda amefanya kazi TFF, amefanya kazi Simba kwa uweledi. Unashindwaje kukaa na hawa watu chini? Umeelewa bwana, mkatengeneza Simba iliyokuwa imara, kwa sababu timu bora huwa inatengenezwa na vitu vinne. Inatengenezwa na utawala bora, good management, inatengenezwa na benchi la ufundi bora, inatengenezwa na kikosi bora, na inatengenezwa na nini? Na mashabiki bora. Lakini kikubwa kwanza ni utawala. Utawala ukiwa bora ndio utaleta benchi la ufundi bora, benchi la ufundi litaleta kikosi bora, kikosi bora kitaleta matokeo bora, ndio tutaenda kutengeneza mashabiki walio bora. Alafu uzuri zaidi mmepata mashabiki waliokuwa bora, na ndio maana mpaka CAF na FIFA wametuletea tuzo ya mashabiki bora. Tena mimi ndio tulipokea na kina Dr. Mo. Sasa mbona tuliwaongelea kwa uzuri sana kipindi mnafanya vizuri, lakini sasa hivi mnafanya vibaya, mkikosolewa mkosolewe, mkubali. Umeelewa bwana? Lakini mkiwa mnapinga sasa mtafungia watu wangapi? Kwa sababu kila mwanachama anahitaji mazuri kwenye klabu yake. Lakini sasa ukisema kwamba wewe unafungia fungia, mimi nadhani mtatumaliza. Lakini kikubwa sawa, hatuna ugomvi na nyinyi, tunachohitaji sawa, hao ndugu zetu muachie, umeelewa? Muachie. Kama mtawaita kwenye kamati ya maadili basi mdiskasi, kama kuwaonya muwaonye. Lakini mimi ninachoona kwa mimi, mtoto siku zote anapofanya kosa sawa, mzazi after the law, mtoto akifanya kosa huwa mara nyingi hata kama kosa sio la kwake itabidi alikubali tu, lakini kikubwa muwaonye, umeelewa bwana? Kama kweli nyinyi mnaona nini ni makosa, na hizi kauli za kichochezi chochezi sawa zinatakiwa zife, na sio kwa nani, kwa wadogo tu, hata kwa nyinyi wakubwa. Kwa mfano kama kile kikao kilichokaa hapa, sidhani kama kuna katiba yoyote iliyotumika, kuna ibara yoyote ndani ya katiba ya Simba ilitumika kuitisha kile kikao. Yaani wajumbe watatu miongoni mwa wajumbe saba na viongozi wake wanaenda wanaitisha kikao, afu mbaya zaidi kikao chenyewe kinamhusu kumdisi bosi. Bosi ambaye tumemtafuta kwa shida, tumekaa miaka chungu mzima tunaaso, tumenyanyasika sana sisi na Manji, umeelewa? Bosi leo anaona kabisa kwamba timu yangu inanyanyasika, anarudi yeye ndo anaanzisha mfumo wa nini? Mfumo wa uwekezaji. Alafu bosi huyo huyo sasa hivi unaanza kumpa maneno ya kejeli na kashfa. Leo bilioni 1 unaita kisenti, bilioni 2 mpaka bilioni 3 unaita kisenti. Tena visenti vyenyewe vimenunulia boxer, eti vimenunulia na mchicha. Unaweza ukanunua mchicha na boxer kwa kutumia bilioni kwa wachezaji 30. Kwanza mmewazalisha mpaka wachezaji wetu. Yaani wachezaji wetu wanunuliwe boxer na nani? Na Mo. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo mimi naona hawa viongozi hawa ndio walikuwa wamefanya nini, wamevunja katiba, lakini sio Dr. Mo wala sio nani, sio Agisimba, kwa sababu sisi tunatumika katika kupublicity katika hii nini, hii movement. Na hii movement ina mambo mazuri.
Mimi ninaamini kabisa timu hii ikikaa vizuri, wewe mtaenjoy. Kwani upande wa Kilwa anaenjoy kule, unafikiri hakuna makosa? Kuna makosa mengi sana kule yapo. Umeelewa bwana? Kosa la kwanza, kitendo cha mtu kutolewa kwenye ajira yake huko upande wa pili ambao wanahitaji kuwekeza, anaenda anasimikwa pale, anakuwa rais. Wewe wenyewe mnaona lile ni jambo la kawaida. Hili litakuja kulipuka baada ya Yanga kupotea. Umeelewa bwana? Kuna makosa mengi, angalia long contract walizoingia. Mkataba wa jezi miaka 5. Simba tushaingia lini mkataba wa jezi hata miaka 3? Miaka 2 mwisho. Kwa hiyo unaona kuna makosa mengi. Mkataba wa Azam wa mauzui miaka 10 ndio kwanza wana miaka 3. Brand ilikuwa iko chini, brand inaenda wapi? Inakwenda juu sasa hivi. Na maana brand isha expand, ishakuwa. Walitakiwa wakae tena mezani lakini hawawezi, wana miaka 10. Makosa ni mengi isipokuwa watu wanafanya nini? Wanafunika kwa sababu matokeo yanafunika kila kitu. Na nyinyi fanyeni matokeo yafunike maovu yenu. Lakini kama huku mnafanya maovu, hapo huku goma halieleweki. Yaani gari linayumba. Gari lishaingia mtaroni, tuko shirikisho, afu bado mnatubana tusiongee. Mnaitaka hii timu iende wapi? Ishuke daraja au mnachotaka nyinyi ni kipi? Kwa hiyo kikubwa tunatoa angalizo. Waachieni mabwana wadogo waiongelee timu yao, kwa sababu hawakuongea hawakutukana kwamba hapa sijui fulani nani wamemtaja jina. Wao walichokuwa wanatoa ni publicity ya kuitisha mkutano mkuu, na hapa kama mwenyekiti wetu walivyoongea, document zote ziko hapa muda wote. Sisi ukitutaka hata hapa njoo, tunakusubiri hapa. Wewe njoo hapa utuchukue, tuna kila kitu hapa, tuna document zote. Umeelewa? Sio kama hatuogopi polisi, tunawaheshimu polisi na ndio maana tunafuata taratibu zote na ndio document zote tunazo hapa. Hatufanyi vitu kwa kurupuka. Hizi hapa, hizi ni document, yani hii full document. Kuanzia mkutano wa kwanza tulioandaa, idadi ya watu ilifikia 1234. Barua zikaandikwa BMT wapi? Kina Dr. Moa wote tulifuatilia. Sio Dr. Moa tu peke yake. Kama mnataka kutufungia mtufungie wote. Wote tumefuatilia na tuko wazi, hatumuogopi mtu yote. Hatufichi kitu yote juu ya maslahi ya Simba. Tumepeleka BMT, tukapeleka Simba kote na dispatch ipo hapo. Umeelewa? Mmesaini humu. Umeelewa? Leo mnatuita sisi wauni. Tumetoka hapo tumeingia mpaka hapa, mpaka TFF kote wamefanya nini? Wamepelekewa na wamesaini humu. Tumeenda BMT wamesaini humu. Umeelewa? Ofisi ya Simba hii hapo wamesaini. Wizara ya Michezo. Hebu ogopa hapo, huyu mtu unamuita muuni. Hivi muuni anaweza kaingia Wizara ya Michezo? Wewe unaweza ukatoka sasa hivi ukaingia Wizara ya Michezo kimchezo mchezo. Hivi vitu vinafanywa na wasomi, na ndio maana tunawaambia hebu jaribuni kusajili wanachama wapya. Wanachama wapya, kuna new vision ziko nje huko. Kuna watu wana maono mapya juu ya kuijenga Simba. Msing'ang'anie watu waliokuwa ndani tu peke yake. Mnatakiwa mje mchukue wanachama wapya. Lakini leo tunazungumza vitu vya msingi. Msajili wanachama wapya, mfungule swala la wanachama tupate wanachama wapya. Swala la mchakato mlifuatilie likamilike, na swala la hisa vile vile tunataka tujue timu yetu ina hisa ngapi ili zifuatiliwe, ziuzwe ili timu iwe na nini na kipato. Haya ndio mambo ya msingi ya kufuatilia, ndio tunaodili nayo humu. Si hatudili na matokeo tu. Swala la matokeo, timu kushika nafasi ya tatu, vitu vya kawaida. Manchester leo ana misimu 10. Umeelewa? Ana misimu 10. Liverpool alikaa miaka 30. Chelsea alikaa miaka 50. Hivi ni vitu vya kawaida, lakini vikubwa tunachokitaka sisi, swala la kusajili wanachama wapya, swala la mchakato wetu ukamilike wa uwekezaji ili Mo afunge ndoa na Simba. Haiwezekani hata siku moja hapa una mkeo, hapa una awala, alafu uchukue mali zako eti uzipeleke kwa awala, umwache kumwandikisha mkeo. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ndicho tunachokitaka sisi. Kwa hiyo all in all tunauomba uongozi wetu, hatuna ugomvi na nyinyi, lakini swala la Agi Simba pamoja na Dr. Mo naomba liwe simplified ili liweze kuisha, hawa vijana wawe uhuru. Mnawanyima amani na mnatunyima amani vile vile wanachama wa nini wa Simba. Na swala la mkutano mkuu wa dharura uko pale pale. Kama mtaitisha nyinyi, utaitwa mkutano mkuu, lakini kama tutaitisha sisi, maana yake utaitwa mkutano mkuu wa dharura, na katiba inaturuhusu wa lazima, yani lazima kabla tuingia kwenye msimu mpya lazima mkutano ufanyike. Instead of otherwise hatuelewi. Lazima tujue mustakabali wa timu yetu kupitia mkutano mkuu, sio kupiga kelele kelele. Taratibu zote zishakamilika. Yani hapa kinachogomba ni kibali tu, lakini hapa each and everything we have already prepared. Tuna kila kitu hapa ndani. Tuna wanachama hapa wasiopungua 2000. Umeelewa? Yaani hata mkamtaka tugawe mafungu mafungu, na katiba inaruhusu. Ibara ya 11 inaturuhusu kuhoji, ibara ya 23 inaturuhusu kuitisha mkutano. Inawaruhusu nyinyi muitishe mkutano wa dharura, ajenda zitoke kwenu, lakini kama hamtaki inaturuhusu sisi vile vile ibara hiyo hiyo tuweze kuitisha huo mkutano na kila kitu mtushakamilisha. Umeelewa? Kwa hiyo all in all mimi sina la zaidi, namkaribisha Mwana movement mwenzangu hapa karibu.
Mimi sina mengi ya kuongea, naona GB hapa kaongea mengi sana. Lakini mimi naongezea tu, viongozi wetu naomba mtusikilize sana. Tena sana. Kiongozi bora lazima akubali kukosolewa. Kama laiti mko mnasema kila mtu anayekosoa mnamfungia, hata Mama Samia angefungia watu kibao Tanzania hii. Lakini Mama Samia anakubali kukosolewa, anatukanwa, lakini anachukua kama huyo ndio kiongozi bora. Sasa kiongozi ukikosolewa, ukiambiwa ukweli unatufungia, unamfungia Dr. Mohamed, unamfungia Hagi. Why? Sisi tuko tayari tufungiwe wote, na sisi tuko tayari tuwakosoe kila kukicha mpaka muitishe mkutano mkuu. Na kama mkishindwa kuitisha, sisi tutaitisha kikatiba. Kwa hiyo naombeni sana viongozi wangu, jamani, itisheni mkutano. Na hawa huyu Dr. Mohamed na Hagi hawana kosa lolote na wahusiki chochote. Sisi wanachama ambao tulioitisha mkutano ni sisi, sio wao. Sema wao mnaoshutumu tu, wao husiki chochote. Sisi tunachotaka mkutano. Na kama kufungia, hata wale wajumbe watatu walioitisha mkutano pale Temeke pale, ile kikatiba ni haipo kabisa. Wameenda kwenye baa mkutano, wanaitana, wanaongea mambo ya hovyo. Hiyo timu mnamtukana Mo tajiri kweli, tajiri anatukanwa? Tajiri. Sisi tunateseka miaka mitatu, nyinyi mlikuwa wapi? Haya, nyinyi mmeitisha pale mkutano, mko watu watatu. Nyinyi mko ndani ya uongozi wetu mna 51%. Tajiri ana 49%. Haya, mnaanza kumtukana mtu ambaye ana 49%. Kweli nakuja kweli kama kiongozi jamani? Tuongee ukweli. Viongozi wangu mimi nawasii. Tena nawasii. Cha kwanza, hebu waachilieni hao wanachama wenzetu mliowasimamisha. Mnaita sisi kwenye kamati ya maadili, naombeni muwafungulie wawe huru. Na la pili, tunataka mkutano. Na tafadhali sana. Mimi ni hayo nishamaliza.
Japo jibu pia utajibu mkubwa hapo. Baada sawa.
Wewe uliza meza, wewe unachagua chagua mtu nini hapa?
Watu wa Yanga bwana.
Ile statement inazungumza kufungiwa kwa hawajafungiwa, wamesimamishwa Dr. Mo na Haji mpaka pale kamati ya nidhamu na maadili itakapowaita na kuwasikiliza kwa namna moja ama nyingine kujua walichokosea.
Itakapoamua vingine.
Mmezungumza hapo, mmesema kwamba hawa sio wahusika, nyinyi ndio wahusika. Mnadhani kwa nini kamati ya sekretari ya Simba imewaona hawa na haijawaona nyinyi ambao mmejinasibu hadharani na kusema ndio wahusika?
Kwanza mimi nikushukuru kwa swali zuri. Hatujajinasibu. Tuko super proud. Sisi tuko wawazi sana kwenye kila kinachoendelea. Swali unalojiuliza kwa nini wamewaona wale, ndio swali ambalo tunajiuliza sisi, wametumia vigezo gani kuwaita wale? Kwa sababu kama ni barua ya kuomba maandamano ina majina yetu ambayo tumepeleka polisi. Polisi wametuita kwa kutumia namba za simu zilizokuwa kwenye barua ambayo tumeomba maandamano. Sawa, tumeandika barua ya kuwapelekea kule, ina details. Ndio sababu na sisi tunajiuliza, na ndio sababu tumeamua kutoka hadharani kusema hao mnaowaita sio watu sahihi. Kama mnataka kuita, tuiteni sisi, majina yetu yapo kwenye barua. Ile barua iko hapa, nafikiri ile tu nani maandamano. Naomba tuionyeshe sekunde moja.
Ile ya polisi.
Ile ya mwanzo kabisa ambayo tumeitishia maandamano. Angalia vizuri utaiona, ina maandishi mengi.
Wewe si ndo kadoka document.
Zipo hapo. Haya hapo.
Sisi.
Hebu angalia ulipoweka ile ya mwanzoni kabisa ambayo tumeombea maandamano. Ina namba zetu, ina majina, ina namba, ina majina, na ndio polisi ambao wameitumia kutuita. Sasa hatuelewi viongozi wetu wametumia vigezo gani kuwaita hawa. Labda kwa sababu ni watu maarufu, ni mainfluencer kwenye klabu yetu, na labda kwa sababu tumewatumia kutufikishia ujumbe. Kwa sababu kwa mfano maandamano au mkutano mkuu haukuwa wana Dar es Salaam tu, ulikuwa wa Tanzania nzima. Na tunavyoongea na wewe, watu wa mikoani walikuwa, mpe itafute mwenyewe. Watu wa mikoani walikuwa tayari wameshalipa nauli, wameshaandaa usafiri wakuja kwenye mkutano. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya Tanzania nzima na sisi tumefanya. Sasa hatujui, kama unavyojiuliza wewe, sisi hatujui walitumia vigezo gani kumuita Dr. Mohamed na Agi, wakati watu sahihi wa kuwaita waliofanya wao kama viongozi na intelligence yao ya uongozi ingekuwa nzuri, Wangekuwa wanajua who is behind the scene, who is behind this movement. Kwa hiyo I'm sorry to say labda viongozi wetu wamekurupuka au vipi, hatutaki kutumia lugha ngumu kama wao, lakini swali ulilojiuliza hata sisi hatuna majibu nalo, hatujui wametumia vigezo gani kuwaita hao wakati hawaonekani sehemu yoyote.
Na hata ukiangalia picha zipo kutuko na Kamanda Mlilo, tuko ofisini kwake, hayupo. Umeelewa? Tulikuwa watu 8, lakini haipo Agi Simba wala haipo Dr. nani? Dr. Mo. Si umeelewa eh? Na hivi vitu vya kawaida, kwani wewe unastuka jinsi wa mambo hayo na nafasi? Afadhali hawa mabwana wadogo wamefanywa hivyo. Wewe unakumbuka mimi nilifanywa nini kuelekea mechi ya dabi? Si nilala siku tuoni siku tatu pale. Ni hawa hawa. Kwa hiyo hizi ni taratibu zao. Umeelewa eh?
Na barua hii hapa ambayo ina majina haya hapa, inakaa majina haya hapa, namba za kadi, namba ya kadi ya wanachama, hii hapa jina, namba ya simu, hii hapa, ili hapa jina, namba ya simu, jina, namba ya simu.
Nakala kadi za wanachama na namba za simu
Hii ndio polisi waliitumia kuwasiliana na sisi kutuita. Hakuna jina la Dr. Mohamed hapa wala jina la Agi. Sasa sijui walitumia vigezo gani. Yaani viongozi wetu wanatusikitisha.
Swali langu la pili, mwenyekiti wenu wa Murtaza Mangungu alipofanya mahojiano moja ya radio hapa nchini alisema kwamba mkutano ama maandamano ambayo mnaenda kuyafanya hayatambuliki na klabu ya Simba, na lolote mtalolifanya litakuwa nje ya uwezo wake. Akaongezea akasema kwamba ili mkutano wanachama waweze kufanya, inatakiwa Simba watoe barua ya kutambua na kuidhinisha huo mkutano. Mmetueleza hapa na mmekuja na document zinazoonyesha utaratibu mlizozifuata. Hamkwenda kwenye club kwa maana uongozi pia kwa hautambui, ama nini kimetokea mpaka mwenyekiti wenu anasema hatambui huo mkutano?
Swali zuri pia. Na naomba nikuambie kitu kifuatacho kaka mkubwa. Iko hivi. Sijui kwa nini mwenyekiti amesema hatambui. Tumewaonyesha dispatch yetu ambayo tumepeleka barua na imesainiwa ofisini kwao.
na wamesaini.
Yeah.
Na aliyesaini
Imesainiwa hapa, amesaini ofisi inakuaga na secretary, nafikiri ni secretary somebody Janet nafikiri Daudi or something. Ndo amesaini barua. Kama katiba inasema hivi, naomba nikusomee kwenye katiba. Tusiende kienyeji. Katiba inasema hivi: mkutano wa dharura, ibara ya 23. Bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. Bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. Lakini endapo wanachama hai wasiopungua 1000 watajiorodhesha na kuwasilisha kimaandishi ombi kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, bodi ya mkurugenzi itawajibishwa kuita mkutano huo wa lazima. Kwa nini tumeamua kuita sisi wenyewe moja kwa moja? Tuna document hii hapa ambayo hatujaionyesha. Hatukuanza hizi movement leo. Ile niliyoenda nani? Hii hapa. Hii hapa ni document ya tarehe 4 mwezi wa 3 2024 ambayo tulipeleka BMT kuwaomba BMT wawaombe viongozi wetu au wawaite viongozi wetu kwenye hizo kamati zao za maadili huko kwa ajili ya kuitisha mkutano mkuu. Hawakufanya. Na katiba inasema muanzie kule chini kwenye matawi. Kaka, kule chini kwenye matawi kuna uozo mwingi mno. Watu walishapiga mark time sana. Tumeshindwa, tukaangalia turudi kwenye katiba tufanye nini? Katiba inaturuhusu kuitisha mkutano mkuu, ndio sababu tumesema ni mkutano mkuu wa lazima. Hata kwenye barua yetu hapa tumeandika yahusu wito wa mkutano mkuu wa dharura wa lazima ulioitishwa na wanachama baada ya viongozi kutoonyesha interest yoyote ya kuitisha mkutano. Ndio sababu wanachama wamejiorodhesha Tanzania nzima. Tumefikisha wanachama zaidi ya 1300 na kitu. Hii hapa orodha. Ukitaka mnaweza tukawapa mkahesabu majina yaliyoko hapa na saini zao. Kwa wanachama wameamua kuitisha mkutano mkuu wa dharura wao wenyewe baada ya viongozi kushindwa kuwa responsible na jambo hili. Ndio kilichotokea, ndio sababu wanachama wameamua kushinikiza. Na hata maandamano tuliyoomba, yeye anasema hayatambui. Ajenda ya yale maandamano ilikuwa moja tu.
Kukaa na viongozi wetu, kuwashinikiza viongozi wetu waitishe mkutano mkuu. Ndio ajenda yale maandamano. Wao wamejishtukia wakahisi ni ajenda kutaka kuwatoa madarakani, sijui kuwafanya nini. Hatukuwa na huo muda. Tulikuwa tunawashinikiza wao waitishe mkutano mkuu. Baada ya wao kuzuia maandamano na kupewa ushauri na jeshi la polisi, tukaamua kuitisha mkutano mkuu ambao ule unatuonyesha kikatiba tu tunaruhusiwa kufanya. Kwa hiyo wao ndio wanafeli kwenye kila kitu. Hakusema tu hivyo hatambui, alisema kwenye interview yake hao wanaoitisha mkutano mkuu maandamano ni wapanda daladala fulani tu, yani ni wapanda daladala, yani kwamba kiongozi wapanda daladala ambao ndio mashabiki wa klabu ya Simba wanapanda daladala, wanajinyima, wananunua jezi, wanatoa viingilio, wanaenda uwanjani, anawadharau kwamba ni wapanda daladala tu. Kwa hiyo kwenye klabu ya Simba wapanda daladala hawana thamani, wote tunatakiwa kuwa wapanda ndege kama yeye.
Swali lingine.
Alafu
Sogea kwenye mic hizi hapa.
Mimi gonga.
kingine cha kuongezea hapo, unajua maandamano ni mashtaka. Si umeelewa eh? Maandamano ni mashtaka lazima, yani kama ulikuwa hujui. Na maandamano huwa hayaombei kibali, sheria. Maandamano huwa yanatolewa taarifa.
Toa taarifa.
Umeelewa? Yaani mimi nakushinikiza maandamano, maana yake tunakuja kukushinikiza wewe ufanye jambo fulani. Sio kiali, kwa nguvu. Sasa hivi unataka umshinikize alafu uende ukamuombe, bwana mimi nataka nifanye maandamano. Sasa wewe unakata, yani wewe Mangungu akata maandamano, ikiwa mama juzi kati hata miezi mitatu haijaisha aliwaruhusu watu wa vyama vingi hapo wafanye maandamano na walifanya maandamano. Polisi wanatakiwa wapewe taarifa kwa ajili ya kutoa ulinzi. Umeelewa? Kuweka usalama wa wale watu wanaoandamana na wanaoandamaniwa. Kwa hiyo maandamano haikupaswa yeye eti atoe go ahead, ya jamani Simba andamaneni.
Haki ya
Sasa kama unatoa ruhusa ya tuandamane, kwa nini usiitishe mkutano? Umeelewa? Na hilo swala la kutuita sisi wauni, hivi muuni kweli anaingia mpaka wizara ya mambo ya ndani, wizara ya michezo, kote tumeingia. Nikakae mimi muuni pale GB 64, nende nikakae na Mlilo tu discuss hili swala, anatuambia msifanye hicho, fanyeni hichi. Tunafuata, tunaenda kwa OCD, tumeenda BMT, mpaka wao wenyewe Simba ofisini kwao tumefika. Sasa tumeogopi mtu. Kwa sisi wauni, wauni wao. Si unaona sisi sehemu tunafanyia press inalipa sio? Wao wamefanyia press sehemu kwenye mkutano banda la mabati. Umeelewa? Wao ndo wauni sasa, sio sisi. Na kauli zao za kiuni. Kwa mfano wewe yani tarehe mimi what I remember hii ni GB 64 tarehe 23 mwezi wa 8 2023, yule Masudi yeye ndo alikuja akatuconvince sisi kwamba Mo ameweka hela na Mo akamsifia sana Mo tarehe 23 mwezi wa 8. Tafuta hiyo clip ipo. Umeelewa? Lakini leo wanageuka wanakwambia Mo hajaweka hela. Huyo huyo tena anakuja kwambia Mo hajaweka hela, Mo visenti vyake anadai, Mo hatoi hela. Sasa wewe unawaelewa nini? Hao si ndio wauni hao? Si wauni?
Wape nafasi ya maswali.
Umeelewa? Swali la mwisho.
Kwa tafsiri hiyo hamna imani na uongozi wenu wote mliowachagua, si ndio?
Kabisa. Hatuna. Naomba niseme kuna tukisema hatuna imani tunakosea, lakini kuna muda unafika tunakosa imani kwa sababu wao wanatulazimisha. Kama walipigiwa kura na wanachama, maanake wanachama walikuwa na imani nao, sababu ndio kitu ambacho wanajificha. Lakini kile mlichotuahidi wakati wa kuomba kura hamjafulfill zile ahadi zenu. Kwa hiyo hawajafika hata robo ya kile ambacho walituahidi, hawajafanya. Lakini kwa namna ya uendeshaji wao ulivyo sasa hivi na aina ya uongozi wao, tunaomba kwa herufi kubwa kabisa tuseme tunakosa imani nao. Pamoja na kwamba tumetoa nafasi ya kuwaomba tukae nao mezani. Yaani wanachama wamewachagua, ndio mabosi zao, wanatakiwa kauli moja tu wasikilize. Wanasahau au labda kwa sababu wana interest binafsi. Nimesikia mwenyekiti anasema yeye hawezi kujiuzuru, hearsay. Anasema hawezi kujiuzuru kwa sababu anategemea kugombea ubunge Kilwa mwakani. Kwa hiyo atakapojiuzuru mwakani akienda jimboni kuomba kura, watasema kwamba ulishindwa kuiongoza Simba, unawezaje kutuongoza kwenye jimbo? Yaani huyo ni kiongozi mwenye akili timamu, anatoa sababu ya msingi ya kushindwa kujiuzuru baada ya kushindwa kuwajibika. Ni ili anakotegemea kwenda kuhamishia uozo wake wampe imani. Hajui kama anazidi kuharibu.
Ilikuwa rahisi sana kuwaambia wanajimbo baada ya kuongoza sehemu fulani kuona mambo hayaendi vizuri, nili step down. Aliwahi kujiuzuru the late Edward Lowassa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi nafasi ya Mangungu ni kubwa kuliko nafasi ya waziri mkuu? Lakini hawezi kujiuzuru kwa sababu anaogopa akienda kugombea ubunge mwakani ataonekana alishindwa. Lakini records zipo, ameshindwa. Kwa hiyo kama anahisi hawezi kujirekebisha, kama anahisi hawezi kukaa meza moja na wanachama, atupishe. Tutatangaza au wanachama kwa mara nyingine kwa mujibu wa katiba wataweka mwenyekiti wa mpito. Mbona alijiuzuru Swedi Nkwabi? Tena Mkwabi alijiuzuru wakati timu inafanya vizuri mno. Na sio kwa sababu alijiuzuru kwa sababu timu imefanya vibaya, alijiuzuru kwa sababu ya personal issues. Lakini akaona hizi personal issues zinaweza zikaleta athari kwenye klabu yetu, akaamua kuwajibika, akatoka, akaacha klabu ikiwa inafanya vizuri. Yeye Mangungu anaona shida gani kujiuzuru? Kuna nini pale kwenye kile kiti ambacho anaking'ang'ania? Sisi hatujasema tunakosa imani naye, lakini matendo yake yanatufanya tukose imani naye.
Jibi ulizungumza kuhusiana na issue ya mwekezaji kwa maana ya Mo Dewji. Nikirifaa press conference ilifanyika pale Gwambina ambao walikuwepo wajumbe wenu Isa Masudi na wenzake walizungumza kuwaaminisha wana Simba kwamba upande wa mwekezaji ndio wenye matatizo, kuanzia usajili, Mo alidai fedha zake, akadai kununua boxer mchicha na kadhalika, lakini wao wakasema upande wao kama klabu hauna shida, upande wa mwekezaji ndio una matatizo.
Wahuni. Matatizo.
Na umezungumzia issue ya mwekezaji. Mwekezaji naye amefanya uteuzi na amerejesha tena uteuzi, yani aliteua watu walijiuzuru na amewarudisha. Bado naamini kauli alizungumza Isa Masudi CPA kwamba upande wa mwekezaji ndio una matatizo na ndio umesababisha mpaka Simba leo hii kwenda kucheza shirikisho na kushika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu.
Kwani waliotuaminisha kwamba Mo anatoa hela na ametoa bilioni 20 ni nani? Si nimetaja mpaka tarehe hapo. Yaani yule Isa Masudi anajibiwa na clip. Yaani yule alirushiwa clip zake zote mbili. Karushiwa clip ya tarehe 23 mwezi wa 8 2003 ambaye ndio yeye alikuwa anaongea na waandishi wa habari, anawaaminisha watu kwamba Mo ameweka bilioni 20 na clip ya bilioni 20 Mangungu ameipokea ile nini? Ile nini undi. Mangungu akiwepo waziri wa michezo, viongozi wa serikali, viongozi wote walifanya nini? Walikuwepo. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku huyo huyo tena anarudi anakwambia kwamba Mo hajafanya nini? Hajaweka hela. Yaani kikubwa waache mchezo na bosi wetu. Hivi vilabu vyote unavyoviona hivi, hakuna hata klabu kimoja sasa hivi kisichomtamani Mo. Alafu mpira sasa hivi umehamia kwenye trademark. Yaani ondoa sasa hivi ile utani wa Simba na Yanga, sasa hivi kuna ushabiki wa kuna wa kibiashara. Yaani sasa hivi huku kuna GSM, huku kuna Mo. Kwa hiyo hapa kuna brand zinafanya nini? Zinavutana. Watu wanataka huyu atoe, watu waingie huku. Washaona utamu wa Simba. Umeelewa? Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza mileage kubwa. Umeelewa? Yaani wewe ukishapachika kitu chako kwenye nembo ya Simba, ina maana tayari kile kitu ndani ya siku mbili tatu tayari kinafanya nini? Kina rise up. Kwa hiyo kuna watu wapo nje wanaitaka sasa hivi Simba, ndio wanamtaka huyu aliyokuwa ndani atoke. Sasa hilo sisi tushalistukia. Kwa sababu sisi tunachojiuliza, sisi tulikaa 15 kurudi nyuma huko, tumekaa sisi bila nini? Bila bosi. Timu mpaka ikawa inaomba chapati, ile Kaduguda anakuja kwenye media anaongea, timu inaomba chapati, yuko Morogoro inakula chapati na maandazi. Umeelewa? Au hamkusikia hii kauli ya Kaduguda? Ina maana hao wote walikuwa wapi? Walikuwa waioni Simba. Yaani wewe ndugu yangu wewe, mtu akupe viungo vyote utengeneze chakula, ushapika chakula tayari, unataka upakue ule, anakwambia anakunyang'anya ile juu, ngo utakubali? Utakubali? Ndio sasa sana Mo 15 16 anakuja anawaambia friend of Simba, sasa hivi timu tunatakiwa tuiendeshe kwa mtindo huu, timu hii ishashindeni. Tunaendesha kwa mtindo upi? Ndio anaanzisha uwekezaji. Huyo GSM mwenyewe pasipokuwa na Mo kuanzisha swala la uwekezaji Tanzania hii, angeipenda Yanga ile, angekuja kuwekeza Yanga. Si alikuwa na maji maji huko Songea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatengenezwa ili kudondosha brand ya nini ya Mo, kwa sababu anajua ili brand ya Mo ishuke, maana yake Simba ishuke. Na ndio maana unaona mambo yote haya yanafanya nini, yanaendelea. Kuna vitu vya msingi viongozi wetu wanatakiwa wavizungumzie na wavisimamie. Kwa mfano, baba yeye alisimamia swala la mwekezaji Aje kufanya nini? Kuidhamini ligi awe mwekezaji mwenza. Lile swala baba si alisimamia likashindikana. Leo hii kuna mwekezaji mmoja, kuna mdhamini mmoja anadhamini vilabu 6. Lakini viongozi wa Simba wako kimya. Fanya masiala hapa hata miaka 10 Yanga anachukua tu. Umeelewa? Yaani mdhamini mmoja anaifadhili Yanga na anaidhamini, anadhamini Namungo, anadhamini Coast, anadhamini EF, anadhamini sasa hivi na Pamba nayo. Umeelewa? Sasa wewe mpiga mahesabu, kuna timu 7 hapa, 7 mara 6 ngapi? Pointi 42 hapa. Kuna ligi nchi. Kuna vitu vya msingi vya kusimamia na nyinyi mtakuwa mviongelee, lakini nyinyi waandishi wa habari vitu vya msingi haviongelee, mmeng'ang'ania migogoro ya Simba. Umeelewa? Lakini vitu vya msingi, yani hivi ndio vitu vinaweza vikakupa wewe credit, vinaweza vikakutia jela. Lakini vitakupa credit waandishi wote waliokuwa bora. Angalia historia zao. Wamekaa jela, wamekosokoswa kuliwa, wamekosokoswa na mabunduki. Kinanua wale, usifikiri mpaka mtu anaitwa bwana huyu mwandishi bora wetu wa michezo au mwandishi bora wa siasa. Sio mchezo. Mnatakiwa muhoji hivi vitu. Mshawahi kuhoji nyinyi hata siku moja? Si niliongea mimi kwamba mdhamini mlikiona hizi. Wewe unaweza ukani, nani anaweza akanipa hapa? Nchi moja, yani mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya 6 kwenye ligi zote duniani. Hem nipe. Fly Emirates Uingereza ana timu ngapi? Etihad ana timu ngapi? Hivi ndio vitu vya msingi sasa vya kujadili, lakini watu wameng'ang'ania tu Mo awekela, Mo anaweka hela, Mo awekela. Yaani cha msingi sisi tunachokiongea ndio kile kitakachosababisha tusipige kelele na Mo, wala Yanga wasipige kelele na GSM. Wafungulie wanachama, kwa sababu mwanachama mmoja 30,000 hivi una wanachama milioni 1, una shilingi ngapi kwa mwaka? Milioni 30. Unaja kupiga kelele moja weka milioni 20. Hisa ijulikane Simba ina hisa ngapi? Wachukue soko la hisa ni shilingi 1000 Tanzania, wachukue thamani ya timu wagawanye, tupate hisa milioni 40 za Simba, kila hisa moja inauzwa shilingi ngapi? Wauze hisa. Hivi ukishauza hisa, umeuza hisa, hisa moja umeuza mfano 10,000, umeuza hisa milioni 1, una bilioni ngapi? Bilioni 100. Hivi unaja kuhangaika na nani, sio kaekala nani hajaweka hela? Utapiga kelele la boxer sio la mchichi. Huku wanachama wamefungia, hawataki kusajili wanachama wapi. Leo Katumbi anatoka na TP Mazembe anakuja Yanga, anakuja kujifunza mfumo wa kupata wanachama. Mnapataje wanachama? Leo wewe una wanachama wanataka kununua kadi za wanachama, wewe huwataki. Hivi ndio vitu vya msingi wanatakiwa wao watuambie. Umeelewa? Yaani kuna vitu vingi sana mnatakiwa muoji. Ah, leo angalia, mimi nilikuwa naongea watu wakawa wanasema, ah, wewe unaongea tu uwekezaji sijui nini. Niliwaambia Simba viongozi watakuwa watuambie nani aliyokwamisha huu mchakato. Umeona FCC wamejibu? Hakuna ninachoongea mimi bungeni wanajibu, FCC juzi Radio 1 wamejibu. Hawakujibu FCC, hawakunijibu FCC. Niliwaambia kama serikali mnakwamisha michakato yetu, tuelezeni mnaipeleka wapi hii timu. FCC wametoka wamejibu, wamesema sio sisi. Wameshindwa tu kutaja jina, bwana wewe GB sio sisi. Wameshindwa kunijibu mimi, wamejibu.
Lakini kwa kujibu swali lako pia, swali lako la msingi lilikuwa ni nani ana shida kati ya klabu na kwa mwekezaji. Nadhani umeshaona kwamba shida iko wapi. Kwa sababu kama ni kwa mwekezaji, watu waliwajibika wakajiuzuru. Kwetu tumebaki tilalila. Kwa hiyo kwenye shida sio upande wa mwekezaji. Sisi ndio wenye shida.
Bosi hawagi na shida.
Na sio hawagi na shida kwa sababu ni bosi kwamba anafagiliwa uchawa. Hapana, hana shida kweli. Hajakuwa na shida kweli, lakini waliopelekea timu yetu kufika ilipofika ni uongozi wetu wa klabu ambao ni upande wa 51. Ameongea vitu vingi sana GBA. Lakini sisi asilimia yetu 51 inafanya kazi gani? Mbona tuko busy kulalamikia asilimia 49 tu? Hii asilimia 51 kazi yake ni nini? Alafu mwenyekiti alisema atasajili yeye kwa kutoa hela yake na michango ya wanachama.
Kwa kutoa hela.
Sisi ambao wapanda daladala tena twende tukachangie tena kusajili. Sisi wauni tukachangie naye tena kusajili.
Wahuni. Kwa hiyo kuna mwanachama anaweza akasajili mchezaji.
Sio kweli.
Yanga wamepiga kelele huo sasa hivi mwezi huu.
Klabu ya Simba
Aziziki yule pale. Wewe bilioni 1 afiki mchezo, bilioni 1.
wenzetu mmeona wamezuiwa kusajili. Wanadaiwa milioni 800 na ngapi? 860. Nani Yanga wamesimamishwa kusajili kwa sababu ya milioni 860. Tumeshuka, lakini Simba haina deni. Wanataka kusema mwenyekiti ndo alilipa, au ndo hizo hizo hela za kununulia mchicha na boxer ndo zimefanya hatudaiwe, au wana mwekezaji mwingine ambaye anawapa kwa nyuma. Kuna vitu, yani you don't need to have a PhD kufikiria hivyo vitu. Ni akili ya kuzaliwa tu.
Uongozi wetu wa klabu ya Simba kwa herufi kubwa una matatizo, na tunaomba uongozi wetu uwajibike kwa matatizo yao. Waache kudondoshea jumba bovu kwa watu. Kuna movement yetu inaendelea.
Sisi kwanza kama mashabiki na wanachama wa Simba, kwanza mashabiki wasiogope kuiongelea timu yao kwa sababu katiba ndio inawatambua. Maanake ukiongea kidogo, washabiki wakiongea wanawaambia, oh, nyewe unaongea wewe nani, una kadi? Umeelewa? Nyewe wauni, hamna kadi. Lakini katiba ya Simba inawatambua wanachama na nani?
Na mashabiki.
Na mashabiki. Na ndio maana watu wanatoa 10,000 zao CRDB, umeelewa bwana, NMB wanasichukua, afu leo unasema umtambui. Kwa hiyo tuliongelea kuhusu nini? Tuliongelea kuhusu timu yetu. Kama positive tunyoke, tunaongea positive. Kama negative tunaongea nini? Negative. Kama kusifia tutasifia, kama kukosoa tunafanya nini? Tunakosoa. Lakini kikubwa kinapaswa tuongee uhalisia wa klabu yetu. Isitokee mtu anakuja anaikosoa timu, wewe unakuja unaanza kutoa makomenti ya matusi, unamtukana mwenzio au unafanya nini? Unatetea uongozi. Lakini mwisho wa siku mficha kilio, mficha nini? Mficha umauti, kilio kitafanya nini? Kitamfichua. Yaani hicho ndio kikubwa. Na mapambano yanafanya nini? Yanaendelea. Na hili group la movement huwa alifi. Yaani hili litaendelea. Yaani hili ndo daima limeanzishwa. Hawa ndo ma CAG wa hii timu. Umeelewa? Na hawa hawaogopi kufukuzwa wala hawaogopi kufungiwa, kwa sababu mimi wote I know. Yaani wewe mimi hata usiponiita mwanachama, lakini mimi naujua moyo wangu timu yangu inafanya vizuri, ndio ninachokijali. Yaani mimi ninachojali kwamba timu inafanya nini.
Furaha.
Yaani sijali kwamba eti wewe mimi naitwa mwanachama sio naitwa nani. No, mimi ninachoangalia timu inafanya nini. Mimi ninachoangalia furaha yangu.
Tumemaliza.
Silipi cent hata 100. Umeelewa eh? Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, ni wanachama na mashabiki wa Simba, msimamo wetu uwe mmoja, na movement zinaendelea na mkutano huko pale pale. Tunaendelea kufuata taratibu ili tuweze kupata hicho kibali cha kufanya huo mkutano kabla nini ya msimu kuanza.